Moja ya kazi ya shetani anayeitwa mpinga Kristo ni kubadili kitu kinachoitwa nyakati na majira.
Of the devil that is to time.
Nyakati na majira ni vitu vya kiroho, sio mwili. Moja ya kitu ambacho shetani hufanya, moja ya kazi yake kubwa ni kubadili kitu kinachoitwa nyakati na majira, kwa sababu nyakati na majira yana mahusiano na kila kitu na kila mtu unayemuona kwenye hii dunia.
That one of his great duties is to go you. Everyone come
Kilichomleta kila mtu, kilicholeta kila kitu ni nyakati na majira. Wanafanya kazi kwa majira yao.
there
Kuna kitu kinachoitwa kalenda za kichawi.
is something
Wachawi ama washirikina au mawakala wa giza wanafanya kazi kwa kitu kinachoitwa kalenda au majira.
the wizard or are one
Hawalogi tu, hawaharibu tu, wanafanya kazi kwa majira.
the
Lakini Mungu aliyeumba mbingu na nchi aliumba mbingu na nchi kwa nyakati na majira.
heavens and earth, heavens and earth time.
Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa time.
So our God,
Unaposhughulikia masuala ya kiroho, ukiacha kitu kinachoitwa kalenda ya maisha, hauwezi kuwa salama wala hauwezi kufanikisha kitu chochote.
when leaving aside something and you can anything
Malengo yako ili yatimie lazima yawepo ndani ya majira fulani.
that you they must
Huwezi kuplani kitu kikatokea kama umeplani ukaacha majira.
cannot happen.
Kila kitu kina majira yake.
Plan and
Lazima ufikiri kuhusu muda.
you
Huwezi kuabudu kwa usahihi usipofikiri kuhusu muda.
right concerning time.
Huwezi mtumikia Mungu kwa usahihi usipofikiri kuhusu muda, kwa sababu muda ndio utajiri wa kwanza aliyopewa mwanadamu hapa duniani.
You cannot right if you concern because time
Shetani anaelewa fika kwamba utendaji wa Mungu kwa asilimia zote zimebebwa na majira.
stand 0%
Usiposhindana na kitu kinachoitwa majira ya adui katika dunia hii, majira ya kwako yatakuwa empty, yani utakuwa zero.
call enemy told you be not
Operation hii imelenga kudili na kalenda za kishirikina zinazo control maisha ya watu.
calendar that have good
Kuna watu wana mema, wana akili, wana bidii, lakini kwa sababu nyakati zao na majira yao yapo kwenye kitu kinachoitwa kalenda za kichawi, hawaoni matokeo ya maisha.
are something they
Wanaishi tu kwa sababu maisha yao, hesabu za maisha imefichwa na hawana uhakika na maisha.
are look at your life
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie maisha ili yawe maisha mazuri lazima uwe na uhakika na maisha. Mwambie huwezi kuwa na afya kama una uhakika na afya. Kwa hiyo maisha sio bahati mbaya.
no
Maisha ni uhakika, na uhakika wa kitu chochote kinabebwa na majira.
and assurance of anything
Ukitaka kunywa juice, ili uwe na uhakika na hiyo juice, sio utamu, ni majira yaliyotengenezwa na itakayohitimisha.
that
Kwa hiyo ili kila kitu kiwe chema lazima kiwe na majira.
that so be good.
Hatununui tu tunachonunua, tunanunua pia kutokana na majira ya hicho kitu.
Buy,
Sema amina.
Amen.
Ndio maana kuna tofauti ya nguo ya kale na nguo ya sasa. Kuna tofauti ya vitu vya kale na vitu vya sasa.
There's a difference to the season.
Ukitaka vitu vya sasa na vitu vijavyo lazima udili na muda. Thamani kubwa ya maisha haijabebwa na vitu, vimebebwa na majira.
Value of life is by things. The season.
Kitu kinachoweza kucreate kitu ambacho bado hakijatokea kwenye maisha yako ni kitu kimoja tu, sio pesa, ni majira.
And things that something that as your life is only one, not one seven.
Hebu sema majira yangu na nyakati zangu. Majira yako na nyakati zako zinatakiwa uwe nayo, unatakiwa uibebe, kwa sababu kinachokupa uhakika kwamba utaishi ni nyakati na majira.
You carry If your will live and
Mpaka tufike kwenye majira yaliyonileta duniani, patakuwa moto, patachimbika vizuri sana. Nisingeshughulika na majira, nisingekuwa na formula ya maisha, nisingejua nafanya nini, nisingetambua kitu chochote.
formula. What I'm doing. Oh,
Kitu cha kwanza ambacho nilipaswa kufanya baada ya kuokoka, baada ya kumjua Mungu, ili nijitambue mimi ni nani, kitu cha kwanza nilichokifanya ni kuondoa nyakati zangu na majira ya ujio wangu kwenye kalenda ya ukoo.
supposed to do the of God. So who I am I did is to remove my season from the calendars of the clan.
Ili kongamano na haya mashindano ni ya wale watu ambao wanapenda kwenda kanisani kwa majira na nyakati zilizokusudiwa.
People, people that will church, season, time your life, your heart.
Mungu akagange maisha yao, Mungu akainue mioyo yao. Wale wanaosubiri mwezi wa 12 wakahesabiwe, hii kongamano haiwahusu.
Those who are waiting to be counted
Angalia jirani yako vizuri, mwambie kama kuna muda unasubiri ukahesabiwe, kalenda yako haipo kanisani, kuna sehemu unahesabika.
and there is
Yale majira yaliyokuleta duniani yana uwezo wa kuamua kwamba hapa duniani uishi miaka mingapi. Ndio maana ukifa lazima yale majira yaandikwe msalabani kwamba alikuja tarehe fulani ameondoka tarehe fulani.
that live on earth. That's written on the cross that on the certain date on certain date.
Maanake ile tarehe uliyokuja ina tarehe.
That means the date that you came.
Hivi kuna watu wanalielewa vizuri hapa? Ile tarehe ulio, kwa sababu kinachosema amekufa tarehe ngapi, ile tarehe uliozaliwa.
That you arrived. Peace. On certain time, date you And I said, how many remember me?
Juzi niliposema wangapi wanakumbuka tarehe ya kuzaliwa kwao mara ya pili? Umeona watu wote wako. Ndio Maana kanisa halina mwelekeo.
People are selling. That's why the church, you can never to direction if you when you are
Huwezi kuwa na mwelekeo wa kiroho kama hujui umezaliwa lini. Spiritual. Mwambie jirani yako, jirani ye, ile tarehe uliozaliwa inabeba hesabu ya kuishi kwako hapa duniani.
neighbor, you're born. That is the number.
Na kama inabeba hesabu ya kuishi kwako hapa duniani, maana yake pia inabeba hesabu ya matokeo fulani fulani yatakayokutokea hapa duniani.
The number. That means carries that
Ile namba ni roho. Haleluya. Wanapenda hawapendi, tumelianzisha leo na lazima kieleweke katika jina la Yesu.
they like it. We are
Hebu sema kieleweke.
let it be understood.
Tarehe yangu ya kuzaliwa haiwezi kuwa na maana kama watu watakuwa kwenye magereza, kalenda zao zitakuwa zinamilikiwa na wachawi.
The calendar will be the
Hiyo haiendi. Raha yangu ni raha ya watu, uhuru wangu ni uhuru wa watu.
freedom of
Hata kama sio wewe, usipige makofi, kuna atakayepiga, anayejua nabii amezaliwa kwa ajili yangu. Mwangalie jirani yako vizuri, mwambie kile kilichotangulia ndicho kinachosema mwisho itakuwaje.
Look at your neighbor clearly and what
Ile namba iliyotangulia ndio inayosema mwisho wako ikoje.
that has gone
Wachawi hawaui kwa bahati mbaya, wanaua kwa kalenda. Ukitaka kudili na uchawi, ukitaka kudili na mambo mabaya, dili na muda. Hebu sema kwa jina la Yesu, muda waliopanga kuniua watakufa wao.
In the name of Jesus. Time that their purpose they will die.
Pe Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Yaani tunageuza tu namba kuliko hiyo ya kwako inakuwa ya kwake.
Become
Sema amen. Wachawi hawawezi tu kuua, wanajua hiyo ajali itatokea tarehe fulani, sehemu fulani, saa fulani.
they know that when will happen the
Kwa hiyo ukidili na ile namba, zile roho haziwezi kuoperate na wewe.
with that number,
Waefeso sura ya 6.
you deal with those.
Hebu naomba tuende haraka haraka.
Ephesians chapter.
Hebu nisomee kuanzia mstari wa 12.
Neno la Kristo katika Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 12 linasema, kwa maana kushindana kwetu
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
sisi si juu ya damu na nyama. Na nyama.
Mashindano yetu, unaposhindana, ukimwona mtu aliyefanikiwa ni yuko kwenye mashindano, kuna kitu anashindania.
When you see a
Ukiona watu wenye makampuni makubwa, kuna vitu wanashindania.
if you see people great that are competition, when you see someone doing exercise, there is that when somebody dressed well, there is competition.
Ukiona mtu anajiimarisha, anafanya mazoezi, kuna kitu anashindania. Ukiona mtu anavaa vizuri, kuna kitu anachoshindania. Ukiona mtu anasoma kwa bidii, kuna kitu anashindania.
When you see a person studying, there's a competition.
Kuna kitu anataka kiwe chake, lakini hakiwezi kuwa chake mpaka atakaposhindana.
There's something they want to come but it never be there. And amen.
Sema amina. Ukimwona mwanamke analeta saluni, anavaa vizuri, anajikagua, kuna kitu anashindania.
If you dressing well, observing themselves, there is want to lot of beauty.
Hata asiposema, anajua wazuri ni wengi, lakini lazima niwe mimi.
But amen.
Sema amina. Mwambie jirani yako, mashindano ni lazima ujue kwamba yapo.
Competition, will excellent and compete.
Huwezi kuwa bora mpaka ushindane. Hata kuomba lazima uweke kitu kinachoitwa mashindano.
Even pray. You must put competition.
Lazima uweke kitu kinaitwa bidii. Bidii maana yake kuwa zaidi ya vile ulivyo.
You go diligence. Diligence means to be.
Sasa hii kauli haiwafai watu wanaosema ngoja. Kula subiri, kuvaa subiri, kwenda shule subiri kwanza.
It is not for good thing well. Dress up, eat well, go.
Hebu sema, Bwana Yesu, nakupenda, naomba neema yako katika ufunuo huu wa nyakati na majira.
In this revelation of make a good clap for Jesus.
Be Yesu Kristo, makofi mazuri. Kila kitu kina majira yake na wakati wake chini ya jua, ndivyo maandiko yanavyosema.
Amen.
Maana yake ndoa ina muda wake, utajiri una muda wake.
To the sun that has the time. Richness has together.
Ili ushindane vizuri, ili usikate tamaa, lazima namba isome na uone kwamba haya majira ni majira yangu.
So I fight very well. Not give your number that season is my season.
Unatembea na namba. Mwambie jirani yako, unaishi kwa namba na unatembea kwa namba.
Numbers. Tell your neighbor you are living by figures.
Aliyeleta namba ameleta ili tuwe na uhakika na maisha.
The one who brought figures has brought them to have assurance.
Namba isiposoma hata daktari atakimbia.
If the figure does not look at your
Mwangalie jirani yako vizuri, mwambie ukizima kuongea kuna sehemu unapelekwa inayosoma nini. Ikianza kusema ni daktari anasema ameenda huyu.
number. If it starts making
Wewe ni namba, na namba sahihi ya maisha ya mtu ni namba 7, kwa sababu mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, sio namba 6, ni 7.
figure of life, it was created of God.
Na namba ya mashindano inayotumiwa na shetani ni namba inayoitwa 666.
No number. Competition that by the devil is the called
Maana yake 777 haiwezekani kugusa hiyo namba.
That means 777 it is impossible to touch that.
Hiyo ni namba ambayo ndani yake ina Mungu.
That is in God.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a glorious clap for Jesus.
Mashindano ipo kwenye namba 6.
Because
Leo nitazungumza vitu vigumu, lakini Roho wa Mungu atawasaidia.
by the Spirit
Tutaelewana tu kwa sababu Mungu amekusudia nizungumze.
goes that number is not that number.
Namba sahihi sio ile namba ya mtu, ile namba ambayo ndani yake kuna Mungu inaitwa namba 7.
The number is God. The number.
Hiyo ndio namba sahihi. Maana yake pasipo Mungu mwanadamu hawezi kuwa mtu kamili.
That is the right number. That means we man
Ili uwe halisi lazima utoke kwenye namba ya mashindano uje kwenye namba ya ukamilifu.
from the competition
Neno 666 ni namba ya mpinga Kristo.
and the
Sema amen. Ni namba ya kushindania majira, au kwa maneno mengine ni kalenda ya kuzimu, au kwa lugha nyingine ni mwanadamu pasipo Mungu.
number to fight the season in the world. It is language.
Lakini mwanadamu pamoja na Mungu hapo hapaguswi.
But
Mwambie jirani yako ama huko kwa jina la Yesu.
the name of make a good clap for Jesus.
Pe Yesu makofi mazuri. Kitabu cha Mwanzo kuanzia mstari wa 4 na kuendelea.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza Mstari wa 4 inasema, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mstari wa 5, Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mstari wa 6, Mungu akasema, naliwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mstari wa 7, Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga.
Hivi kuna watu wanaelewa hichi kitu. Mwambie jirani yako namba 666 maana yake ni mwanadamu bila Mungu.
Tell your neighbor that man
Mwanadamu aliumbwa siku ya ngapi? Siku ya sita. Lakini siku ya saba Biblia inasema Mungu alistarehe.
say
Hapo ndio ilizaliwa kitu kinachoitwa Eden.
that yes and rest.
Kwa hiyo namba halisi ya mtu lazima imwazimishe Mungu na sio wewe.
So that
Ukristo maana yake ni Mungu pamoja na watu.
means
Ndio maana ya neno Imanueli.
that's the what that means that number 7 by 7.
Maana yake si namba 6 tena, ni namba 7. Ni ukamilifu wa Mungu ndani ya mtu.
The perfection of God.
Kwa hiyo ili upate mwelekeo wa maisha lazima utoke kwenye namba ya mashindano, au kwa lugha nyingine lazima utoke kwenye kalenda ya kichawi.
You have direction. You must come out from the competition. Or in other language, you must come out from the calendar.
Hivi naongea watu wanaelewa hapo?
I'm talking to someone.
Lazima utoke kwenye kalenda ya kichawi, alafu unakuja kwenye kalenda ya Imanueli.
You must from the calendar witchcraft. And you come back to the of Emmanuel.
Maana yake Mungu pamoja na mimi, namba 7.
That means God with me. Number 7.
Sasa tafsiri halisi ya agano la nuru maana yake ni Mungu pamoja na mtu, kwa sababu nuru halisi imtiayo kila mtu nuru anayekuja kwenye hii dunia anaitwa Yesu, anaitwa Imanueli.
Interpretation of lamp of light. That means God, man, because the real life that enlighten every man that comes from this world is called Jesus, called Emmanuel.
Hivi kuna watu tunaelewana vizuri?
I understand is Emmanuel.
Anaitwa Imanueli. Kwa hiyo tafsiri ya agano letu la nuru mwaka huu ni Mungu pamoja na mtu.
The meaning of our God is the man.
Sasa haiwezekani iwe hivyo kama kalenda za mizimu itaendelea kukutawala.
The calendar of people.
Ni lazima nikutoe kwenye namba 6, nitoe watoto wako kwenye namba 6, nitoe uchumi wako kwenye namba 6, nitoe afya yako kwenye namba 6, kwenye namba 666 utoke.
I must remove you from number 6. Remove your children from number 6. Remove your finances. Your health from number 6. Your number 666. Come out.
Oh yes.
Amen.
Hello? Mwangalie jirani yako vizuri. Mwambie kama una roho wa Mungu huwezi kuelewa haya.
But clearly. And the Spirit of God.
Namba 666 tafsiri yake ni wakati wa kale, wakati uliopo na wakati ujao.
The number 66. The past,
Yaani wanakupiga kwa vitu vingapi?
future. They strike you in 3 things.
Vitatu. Wanashindana na wewe kwa sababu jana ya mtu ni 6, leo ya mtu ni 6, chanzo ya mtu ni 6, lakini chanzo ya mtu mwenye Mungu ni 7.
Yesterday. So, the man with God is 7. Glory.
Ndio maana Yesu akasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kumuona Mungu kamwe.
That if a man is not the second time, let us see God ever.
Manake lazima ushinde 6 ukae kwenye 7.
That means you overcome 6 and number perfect number.
7 ni namba kamilifu. Haleluya. Ndio maana nilipokuja nilianza kuzunguka hapa, kwa sababu hapa kuna 7 hapa.
Hallelujah. That's why when I go around, because there is seven spirit of Amen.
Hapa kuna 7. Hapa kuna roho 7 za Yesu. Sema amina. Haleluya.
Oh yes.
Mandarehela bazaya. Ili tuelewane mwaka huu ni lazima utembelee namba 7.
So this year, you must bless this year.
Ili ubarikiwe mwaka huu ni lazima utembelee namba 7.
You must walk on number 7.
Hakuna mtu anayeweza kuwa yeye.
There is no one can be this.
Hakuna mtu anayeweza kuwa kamili mwenyewe.
There is no one can best himself.
Ni lazima uwe pamoja na Yesu.
You
Imanueli maana yake Mungu pamoja.
God with us. Glory.
Hebu sema kwa jina la Yesu, ile kalenda inayoni control kwenye madhabahu za kishirikina leo iniachie.
Unto witchcraft. Today let it loose me free.
Nimeongea vitu vingi kwa wakati mmoja.
I have spoken a lot of things in a time, and there people who understand it.
Kuna watu wananielewa hapa? Hii kama una akili ya mbinguni huelewi.
If you have not don't understand, say amen.
Sema amina. 666 maana yake ni mashindano, ni kalenda ya kuzimu anayotumia shetani kudili na maisha au kutengeneza ulimwengu wake, ulimwengu mpya.
666 vision is the calendar. The devil you fight in the people's life or to don't world.
Hakuna ulimwengu mpya, ulimwengu ni ule wa Kristo, wakati ni ule wa Kristo.
The world. There is war. The war of Christ.
Ni lazima uwe chanzo cha Mungu, ni lazima utoke kwenye hiyo namba waliokuweka kwa jina la Yesu.
God of Christ. You be the soul of God. You must come out. In the name of Jesus. Amen.
Ukiwekwa kwenye namba ya mashindano ya kipepo huwezi kumuona Mungu.
Demonic.
Ili umuone Mungu lazima uwepo kwenye namba ya Mungu.
So,
Wangapi wanataka kutembelea namba za Mungu?
how many wants to walk in godly numbers?
Amina.
Wangapi wanataka kutembelea kalenda ya ufalme wa mbinguni?
How many wants to walk in the calendar of heavenly kingdom?
6 Efeso 13.
City.
Neno linasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu, silaha zote za Mungu,
Vaeni silaha zote za namba 7.
mpate kuweza kushindana siku ya uovu.
Number 7.
Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, hii dunia kuna siku nzuri na kuna siku Siku ya uovu ndio inaitwa kalenda ya kichawi.
Let me tell you, day And day of wickedness is the day of is called
Na usiposhindania lazima uwe useless, lazima uwe bure, kwa sababu pasipo Mungu huwezi kuwa chochote.
with you.
Wakristo ni nani?
Christians.
Wakristo ni wale wanaoishi namba ya Mungu.
Christians are those that you get.
Wewe unamshika mtoto wako mkono, unaenda kuadhimisha siku yako ya kuzaliwa baa, unachinja na nguruwe, unaleta na konyagi, alafu unasema ni birthday yake, unafungulia na limziki.
You hold your birthday at the bar. You and
Hata kama inauma, leo gazeti lazima lifunguliwe,
bitter. Today the magazine must be opened up and read.
lazima lifunguliwe, kwa sababu lisipofunguliwa hakuna kitu kinachoweza kuendelea.
The magazine must be open. Because it open up, nothing that will move out.
Unaweza kulipeleka kanisa la kipagani mpaka mwisho.
You can send the pagan.
Wewe unafikiri uko na Wakristo hakuna kitu.
You think there's nothing there.
Wakristo ni wale wanaotembelea namba ya ufalme wa mbinguni.
Christians are those who are walking you and God.
Huwezi kuwa wewe na ukategemea kumuona Mungu. Wanaomfuata Mungu ni wale wanaotembea na namba ya ufalme wa mbinguni, au kwa maneno mengine ni wale waliozaliwa mara ya pili, au kwa maneno mengine ni wale waliotoka kwenye namba 666.
Those who are walking of the heavenly kingdom. They are who are born for the second otherwise. They are those who have come out from the number 666. Jesus.
Kalenda ni kioo kinachoweza kuangalia nyakati na majira ya mtu, kwamba ametoka wapi, yuko wapi na anaenda wapi.
Then that mirror that can look at them from where they go to.
Hivi kuna watu wananielewa?
Are there people who understand?
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Ongeza makofi kwa Yesu.
A good clap for Jesus.
Unaona hii kalenda ina miezi yote ya huu mwaka. Kwa hiyo kupitia hii kalenda naweza nikakujua kesho utakuwaje.
This year. So through this calendar, I can
Hiyo namba tu, kwa sababu naweza nisibadilishe miguu yako, lakini namba inasoma.
at your feet.
Hebu nisaidie kumwangalia jirani yako, mwambie namba inasoma.
Let me look at your neighbor.
Na kupitia namba unaweza ukajua umetoka wapi, uko wapi na unaenda wapi.
You can know coming from where and where you.
Wewe ukiona tu una dalili ya kufa, hebu taja namba iliyoko mbele yako.
When it's a sign to death,
Sema kwa jina la Yesu, ninahama kwenye namba ya uovu, ninaenda kwenye namba fulani kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus, I move from the number of wickedness. I go to the number of mention the day, mention the hour, mention the month, mention the year.
Taja siku, taja tarehe, taja saa, taja mwezi, taja mwaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
In the name of Jesus Christ.
Hebu sema nitashinda.
Say, I will overcome.
Piga kelele, sema nitashinda.
I will overcome.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Add a good clap for Jesus.
Hakuna kitu kisichokontroliwa na nyakati na majira.
Control.
Namba 666 ni namba za kipepo yenye macho ya shetani.
That time. The 666 demonic number.
Ana uwezo wa kujua maisha yako, umetoka wapi, uko wapi na unaenda wapi. Hayo mambo yanatosha kukumaliza.
To
Sema, Roho wa Kristo, chochote kilichonipeleka kwenye namba ya shetani leo kiharibike. Hebu mpe Yesu makofi mazuri.
destroy. Make a good clap for Jesus.
Mwangalie jirani yako, mwambie namba yako nzuri ni 777.
Look at a good number. Glory.
Hiyo ndio namba yenye Mungu na yenye ukamilifu wa Mungu. Kwenye hiyo namba huwezi kupatikana maisha yako yote.
And the God. Number.
Kila wakikutafuta wanamkuta Mungu, kila wakiangalia Mungu.
The life. They when they say the is to take.
Sema kwa jina la Yesu, leo ni leo, nitashindania namba ya maisha yangu.
I will fight for the number of my life.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Lazima majira ya kipepo yaondoke kwenye maeneo ya maisha yako.
Must be
Anasema kwa sababu hiyo, vaeni silaha zote za kimungu ili tupate kushindana na kalenda za kichawi.
all divine. So as we compete, fight to demonic calendar, now before the devil, you must be.
Maanake kabla hujashindana na shetani ni lazima uwe tofauti na namba zao. Hebu nisaidie kumwangalia jirani yako, mwambie 666 ni chapa.
Let me look at your neighbor and tell them 600
Mwambie pia 777 ni chapa.
and clap for Jesus.
Zote ni chapa. Kwa hiyo kabla hujamjibu chochote lazima uhakikishe kwanza umevaa silaha zote za kimungu.
So anything, make you are put
Hebu sema kuvaa silaha zote za kimungu, kwa sababu silaha zote za kimungu ndizo zinazokutofautisha na namba 6 au kalenda za kichawi.
all divine weapons, to all divine, because all weapons are those distinguished from number 6 of calendar that you must all so Christian neighbor, a person led to Christ of Jesus from forgive all of my sins and that is not end.
Ili kalenda za kichawi isisome kwako, lazima uvae silaha zote. Kwa hiyo kuwa Mkristo sio lele mama eti mtu anaongozwa tu sala ya toba, sema Bwana Yesu, kuanzia leo naokoka, nisamehe dhambi zangu zote. Unafikiri yameisha? Haishi. Lazima uvae silaha zote.
You must all that means fight with the so you move from those numbers and get to the number that
Maana yake lazima ushindane na namba za uovu ili utoke kwenye hizo namba uje kwenye namba iliyobeba kamilifu wa Kristo Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Pe Yesu makofi mazuri.
make a good clap for Jesus
Lazima ushindane kabla ya kila kitu.
before anything.
Anasema mpate kushindana siku ya uovu.
You
Mafanikio yako inategemea namba unaotembelea. Hebu tusome Wagalatia sura ya 4. Mafanikio yako, uhalali wa mambo mazuri kwenye maisha yako itategemea namba unayotembelea.
I will depend on
Galatia sura ya 4 inasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto.
Mrithi wakati wowote. Hebu sema wakati.
Say anytime.
Hivi kuna watu wananielewa?
Are there people?
Wakati manake muda wowote awapo,
Season, that means anytime. While
Mtoto
hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana,
they are young, have no different from myself, though he is the
wa yote.
ingawa ameokoka na kanisani anaenda, lakini kuna muda kanisani unabarikiwa.
Lord of all, though he is born again and they're going to church. But there are times in church,
Yesu makofi.
make a good clap for Jesus.
Havitokei tu. Kuna kitu kinachoitwa nini?
There is something called any time while they're young.
Muda. Wakati wowote awapo mtoto. Maana yake kuna muda wa kitoto na kuna muda wa utu uzima.
That means their childhood stage and
Kuna muda ukifika lazima ubarikiwe. Ukiona ubarikiwi na tayari umeshakuwa mkubwa, ujue kuna namba ya mpinga Kristo inafanya kazi na wewe.
be blessed. When blessed, already you are an adult. Know that the number of Antichrist
Na watu wengi wamepigwa shaba kwenye hili eneo.
are being
Unamkuta mtu kwa namba yake anastahili vitu fulani lakini hana.
you find a person and something they not have.
Anastahili kuwa baba lakini sio baba.
Worthy but not a father.
Ukimwangalia ni kama mtoto. Hivi kuna watu wananielewa?
When it's like a baby, born
Ukimwangalia anastahili kabisa kuwa mama lakini ni katoto, hana hili wala lile.
they be a mother. Child. This that means the blessed that they say wherever place.
Maana kuna sehemu amewekwa. Hebu sema kwa jina la Yesu, sehemu yoyote wanayonihesabu vibaya leo wataniachilia.
Now they are counting me bad. Today they will lose.
Sema waniachie.
Let them lose me free.
Wakati Raheli anasubiri kuolewa, ilipofika siku ya kuolewa akaangukia siku ya Lea.
While married, when marriage day, she felt on the day of Leah.
Yakobo akaamka asubuhi akakuta ni Lea.
The morning, and it is not.
Kumbe sio Raheli, sio Rachel.
It's not Leah.
Akakutana na Lea. Why? Namba. Hebu sema kwa jina la Yesu, yoyote aliyenitangulia kinyume na maisha yangu, sema leo ninamnyofoa alipo kwa damu ya Yesu.
Say the name of Jesus. Whoever that has been ahead of against my life today, I set them wherever by the blood of make a good clap for Jesus.
Kwa Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo unaona kabisa Rachel anangoja Yakobo.
You find exactly that
Dada ya watu anajiandaa, anajipopodoa, sijui anapaka nini. Siku sasa ya kuolewa, kumbe alikuwa namba 2, kalenda ya ukoo.
make up marriage.
Labani akamwambia ukweli Yakobo kwamba hawa watoto hawajiamulii, kinachowaamulia ni kalenda ya ukoo, na kalenda inasema namba 1.
And Laban make decision on themselves. What is determined is the of the clan. The calendar is saying the first one first.
Usipomshughulikia aliyekutangulia ataenda na zako, kwa sababu atakapopita siko utakapopita.
It is ahead of you. The blessing. Wherever the blessing is, nowhere you.
Nisikilize, ukigundua aliyekutangulia haabudu unachoabudu, hapiti unakopita, hawazi unachowaza, hey, shughulika.
When you discover ahead of you, that's what you worship. That's what you practice. That's what you are thinking. Hey,
Angalia jirani yako vizuri, mwambie ukiona aliyekutangulia Mungu wake sio Mungu wako, hapiti unachopita, haoni unachoona, hapangi unachopanga.
tell your if you see the ahead of you, your God, where you're going to, that's what you see. That's not your plan. If you very well, you
Usipomshughulikia utafuata vya kwake. Huo ndio ukweli. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo nitapita barabara yangu pamoja na Kristo Yesu.
say in the own road with make a good clap for Jesus.
Yesu makofi mazuri. Ni lazima utengwe na namba za waliopotea.
You must from the now.
Lazima utengwe na kalenda isiyoenda unakokwenda.
You must separated from the that where you are going.
Ndio maana zamani mzaliwa wa kwanza anaheshimika.
In old days, the first born here.
Yes, ukikosea kuseti pale mambo lazima yaende tofauti. Ni ukweli. Sema amina.
Say amen.
Hey, unashangaa watoto hawasomeki, kumbe kuna kamoja ambao kana kalenda.
You find not that there is in the name of Jesus.
Hebu sema kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Leo ni leo, sio kesho.
Today, today, make a good clap for Jesus.
Pe Yesu makofi. Kalenda ya ukoo ilishindana na Yusufu vizuri, sio kwamba walichukia.
Then out the they hated him. No, that was the number.
Shida ilikuwa ni namba. Hebu angalia jirani yako vizuri, mwambie shida ni namba, kwa sababu namba ya Yusufu haisomi moja na moja inadai kwamba ni changu.
Look at your neighbor. Problem is number. Because Joseph, that one and nine, that is what possession.
Kwa hiyo wanaona Yusufu hastahili kupokea, Yusufu hastahili kuwa mkubwa, Yusufu hastahili kubarikiwa.
So Joseph worthy to receive. Joseph not worthy to be great.
Na Mungu wetu huwezi kumchagulia kwa kupita, yeye anapita kwa wale aliowachagua.
Joseph not worthy to be blessed. You can never choose a pass by. He goes to those when you see that God has chosen, he has not he has a purpose with you.
Ukiona Mungu amekuchagua, hajakuchagua kwa bahati mbaya, ana kusudi na wewe, amekupima, amekuhakikisha, amekupenda, ndio maana akikuchagua.
He has weighed. He has assured you. He has loved you.
Haleluya!
That's why he has chosen you. Glory.
Oh yes.
Usianze kusema oh, unajua Mungu kaka yangu yupo, oh, unajua ndio mkubwa.
Don't start as there. Or
Bwana mmoja akaenda kuoa, alipooa ukoo ukamuita ukamkalisha chini, kwa sababu alikuwa na hela. Hebu mwambie jirani yako hela, mwambie ile kanisa wao wanaamini hela, mwambie ingosola.
about this. Tell them
Unajua walokola, acheni unafiki.
you can stop hypocrisy.
Asiyetaka hela hapa anyoshe mikono juu, anayetaka hela anyoshe kama mimi.
Rise up. If you want money, raise your hand like me.
Mungu akubariki akupe hela.
May God bless you and give you money.
Sasa jamaa amekulia kwenye familia ya watoto kadhaa, na watoto wa kiume walikuwa 4, yeye ni watano.
Give for children. And the male children who are,
Sasa bahati nzuri, unajua bahati inamwangukia kila mtu kutokana na namba yake. Kwa hiyo yeye akatangulia kufanikiwa.
you know,
Ndugu yake wa kwanza hajafanikiwa, ndugu yake wa pili hajafanikiwa, wa tatu pia hajafanikiwa, wa nne, alafu yeye akafanikiwa.
the elder, the brethren has not succeeded, and him
Alipofanikiwa akaenda kuoa haraka haraka.
succeed.
kwa sababu ana hela.
He went to marry quick as money.
Mwambie jirani yako usione watu wamekomaa hawaoi, hamna hela.
People that are not no money.
Heshima ya mwanaume sio suruali, ngoshola.
A man's honor.
Wanaume woye, pe Yesu makofi. Pokea hela kwa jina la Yesu.
Receive money in the name of Jesus.
Unajua bana, mambo ya kuoa yameshapitwa na wakati bana.
You know the
Wewe hela.
you.
Waliosema ni kweli wanyooshe mikono na wabarikiwe.
Those who are saying it's true, let them raise their hand and let them be blessed.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Kwa hiyo tatizo sio umri. Namba bila hela haiendi.
So the problem is no number without money does not so make a good clap for Jesus.
Ndio maana nasema lazima ukulie mema. Pe Yesu makofi mazuri. So akawahi kuoa, kalipa mahari haraka.
He went ahead and married.
Alipolipa mahari hakuna mtu aliyemsemesha. Alipopanga tarehe ya kuoa, ukoo ukakaa chini, wakasema haiwezekani, tukamletea mke kabla ya mkubwa.
That to marry. They said we will elder me.
Jamaa akasema nina hela. Yaani jamaa kalenda yake inashikiliwa, yeye akasema nina hela, na hela inaweza kumnunua mtu yoyote.
He said that I have money and money anybody.
Kwa hiyo jamaa akatengeneza chake, akapanga na akasema kesho lazima nihakikishe nimeoa.
The man created his own and he said tomorrow I must.
Ilipofika usiku wa saa 3, ukoo ukakusanyika pamoja na ule kijana mkubwa, wakaenda kumuiba mwanamke wa mtu.
When it goes boy, they went to steal to marry.
Yaani kuliko jamaa aoe, bora tuibe, kesi baadaye.
The case will be solved.
Kwa hiyo jamaa anakuja kuoa, tayari aliyeibwa ameshaingia.
The man is coming to marry.
Maana yake haruhusiwi kutangulia.
Not supposed to go ahead as we speak.
Tunavyoongea ule jamaa mwenye hela hana hela na ndoa hana, hata familia haieleweki.
That no money again, no.
Kwa nini?
Even
Iko ya kalenda ya ukoo.
no calendar.
Ninamuomba Yesu akuchomoe kwenye hiyo namba leo katika jina la Yesu wa Nazareth aliye hai.
May Jesus remove you from that calendar in the name of Jesus.
Wanaosema ni zamu yako kufa watakufa wao.
Those saying it's your time, they will die.
Sema nachomoka.
Oh yes, I receive it.
Usipuuze namba. Namba haina utani.
Number.
Mwambie jirani yako namba ina mambo mengi na ina vitu vingi.
Say number. I and a lot of things.
Usipuuze namba.
Don't not describe.
Namba haipuuzwi. Namba inashughulikiwa. Kosea kitu chochote, sio namba.
Who enemies right.
Ili uwe na uhalali wa kitu chochote, namba. Huwezi kuwa kitu chochote bila namba.
You can look at your neighbor and tell them,
Mwangalie jirani yako, mwambie mwanajeshi ili atambuliwe namba, askari ili atambuliwe namba, kinachompa mshahara sio jina, namba.
no numbers. Police, what salary, name,
Halo, sema kwa jina la Yesu, namba yangu ni position yangu.
they
Wanataka hawataki, wanaachia leo.
like it. They are losing it today.
Sema tena, wanaachia leo.
They are losing it today.
Na Yesu makofi mazuri.
Glory we will begin.
Tutaanza na sisi wenyewe. Tukishamaliza tutaenda kwa watoto wetu.
When you are done, we will tell you we are wrong.
Tutamwambia Mungu turehemu, tumefanya makosa, tumewapa namba za watoto. Sasa hivi hatuna namna ya kuwaamua kwa sababu namba zao tumeshapeana.
We are giving them the number of our children. We have the number to decide because number they given and they will and look at your neighbor and tell them,
Namba ya mtu ni password ya mtu, mwenye namba ndiye anaye control. Hebu nisaidie kumwangalia jirani yako, mwambie hakuna siri bila namba. Hauwezi kuhesabika popote bila namba. Matajiri walioko kwenye hii dunia tunawajua kwa namba. Ukiwa na hela, ili taifa litajua una hela, wana namba.
oh, that you are
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Prophet Jackson.
Praise Jesus. That
Na inabidi ulielewe hivyo hivyo. Sema amen.
say amen.
Hawajakuloga bila namba, hawajakuzuia bila namba.
That without numbers, that numbers, for working, but that number evil you just they
Kuna watu wanatembea, wanasafiri, lakini wana namba ya uovu, wana siku ya uovu. Hakuna mchawi anayeua tu, wanaua kwa namba, wanakutegea na wanakuua kwa kalenda.
you and by calendar.
Wanajua utakufa tarehe fulani, na kuhakikishia ile siku itakuwa siku yao na siku yako itakuwa ni nyingine.
They that certain day, the day will be their day, and your day will be another one.
Wale mabrogadia waliotumwa kuzimu kwa ajili ya kutekeleza mabaya watawapiga wao, watawapiga wao.
Those who are sent from hell to fulfill evil, let them be crucified. Let them be crucified.
Nasema hiyo namba ikuachie, hiyo namba ikuachie, wakutwa wao.
Let it leave you. Let that number leave you. Let them be born fast.
Anasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, ni juu ya majeshi ya pepo wabaya.
And it's not a that. The armies of evil.
Wanajeshi wanafanya kazi kwa namba.
The army of soldiers work by number.
Maana yake hakuna jini anayekuja bila namba.
There is no demon that name.
Anajua anaenda kupiga tarehe fulani, saa fulani, sehemu fulani.
Know that I'm going to be at certain certain hour, certain place.
Hebu sema nitatoka kwenye namba walionipangia kwa jina la Yesu.
From Jesus.
Hiyo namba ikikuponyoka lazima imkute yeye. Hebu sema tarehe walionipangia nipata hasara, watapata wao.
They will get themselves.
Tunachofanya ni hichi hapa, unaondoka kwenye hiyo namba, alafu unaenda kwenye namba ya ukamilifu, namba isiyokuwa na makosa, majira matakatifu, majira ya kimungu, majira ya kifalme.
What? And you go kingly make a good clap for Jesus.
Na Yesu makofi mazuri. Kristo ni namba. Kristo ni kutoka kwenye kundi fulani na kuingia kwenye kundi.
Is to come group and certain group.
Ukristo ni kutoka kwenye kundi la namba 6 na kuingia kwenye kundi la namba 7.
Christianity is to come group 6 and enter of number 7.
Hiyo ndiyo maana halisi ya kuwa Mkristo.
That is
Anasema kwa sababu hiyo vaeni silaha zote za kimungu.
and it's phones.
Zingatia kila kitu unachopaswa kuzingatia ili ushindane na namba ya uovu kihalali.
In consideration that is so can fight with the number.
Kinachofanya umilikiwe ni password, namba.
What
Kinachomfanya mtu kuwa agent wa kuzimu, namba, wana password.
What makes the agent of us to the whoever the numbers so as to my tomorrow.
Sema kwa jina la Yesu, yoyote aliyeniweka kwenye namba yake ili kuniharibia kesho yangu, leo apigwe kama tikiti.
Today let them like watermelon.
Sema asagwe sagwe kama tikiti.
Let them be glad like watermelon.
Majira na nyakati tayari vimeshakamilika.
And
Ninachofanya hapa ni kuhakikisha umetoka kwenye namba zao.
round
Popote ambapo kuna kalenda ya kishirikina, wana uwezo wa kumonitor kitu chochote, wana uwezo wa kuchukua data yoyote na wakakusababishia kitu chochote kabisa.
wherever they have a they have take anything and they
Wewe unashangaa, unaishi tu, hakuna kinachoenda wala kinachobadilika, kwa sababu wanakuendesha wao.
you the call monitoring and to make sure that one
Na ndio plani ya shetani kuhakikisha watu wote wamefuata kitu hiki kimoja. Ukishaondolewa kwenye uhalisia wa kwako, sema amen. Ndio maana nawaambia watu, usipokuja kwenye ufalme wa Mungu, ufalme wa dunia una agenda ya kucontrol dunia.
say amen. If God's kingdom, kingdom of earth has entered the world.
Tangu lini Marekani wakatuletea chakula?
See because the right
Wameshajua Afrika iko shambani. Kwa hiyo sasa hivi wanatuletea mchele wao. Ala, nitalima wa kwangu. Yaani huo ya kompyuta, ndege, hata jamani mchele, hata msukuma ambaye hajasoma analima mchele. Maana yake wakishakupa kila kitu, umeenda.
that
Hebu angalia jirani yako, mwambie jirani, tajiri ni yule mwenye chake.
look at your neighbor. A rich man is the one with their own.
Wewe ushangai wakiona tu kitu kizuri unawekewa vikwazo.
It's something good.
Hebu angalia jirani yako, mwambie yanayoendelea Marekani hata kwenye ukoo wako wapo.
Look at your neighbor.
Wakiona tu una kagari,
And if they see you with a car,
kama unataka kuwa wa kwetu, uza gari njoo tununue shamba tugawane.
you want to be our own,
Sema kwa damu ya Yesu, mimi hata kama niko katikati ya mamia nitakuwa mimi.
say it is
Yesu makofi.
make a good clap for Jesus. Do not want you they just eat.
Hawataki uwe na chako. Hatujui wamelima wapi. Wewe kula, wewe unataka cha bure, kula. Mimi nitalima yangu. Mwambie jirani yako ni lazima upate chako. Kila mtu ana ubora.
You must get your own. The excellent many things.
Hii nchi ina vitu vingi, ina rasilimali nyingi.
It has resources.
Na ninasimama mbele za Mungu aishivyo Jehova aliyeniita kwenye hii nchi.
And before the Lord, as I live, who are this land
Vilivyoko ni vya kwetu na vitakuwa vya kwetu kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai.
is own will be ours by the blood of Jesus Christ.
Yaani ili ifae lazima aletwe aje kuweka sign.
And brought to Simon.
Inafaa, inakisi viwango. We, alafu wanakuja kutuambia papai ina corona.
And they are coming to
Ngoja niache vitu vya watu. Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu. Kalenda yoyote inayonihesabu kwenye madhabahu ya kipepo kuanzia leo iniachie. Ninajua nimekuja kutangaza vita, lakini niko vizuri na nimechinjwa kwa ajili ya hili.
declare war. And
Kufa sifi.
I won't die.
Nimenunuliwa kwa damu ya Yesu.
I am bought by the blood of my life is number 7, the perfection of Christ Jesus.
Kuishi kwangu ni namba 7, ni ukamilifu wa Yesu.
Glory.
Hii ni vita kwa sababu hawataki watu wawe na chao.
Because people,
Wanataka chetu kiwe chao ili watu control.
they want our own monitor.
Wakitu control hatuwezi muabudu Mungu.
When they monitor us, we look at the worship God must position.
Angalia jirani yako, mwambie ili umwabudu Mungu lazima uwe na chako. Ndicho kilichowatoa wana wa Israeli Misri.
That is what I realized.
Maana yake Misri hawana chao.
That means they know their own land.
Chao kiko Kanaani. Hata kama kuna maadui, lakini chao kiko Kanaani.
Though the enemy have their own and it is and it will
Tena kiko kihalali na itakuwa cha kwao. Waongee waseme nini? Aliye juu ya mbingu na nchi, mwenye fedha na dhahabu, amekwisha sema Israeli ni taifa teule.
the one who the one with all the they so, and it is an ordained nation.
Hebu angalia jirani yako, mwambie chako ni kile kilichohalalishwa na namba 7 ambaye ni Mungu mwenyewe.
By your own. Is by number 7 that
Hicho ndicho cha kwako. Chako ni cha Mungu. Sema amen. Biblia inasema mali, fedha na vyote vilivyojaa juu ya nchi ni mali ya nani?
gold and the earth.
Kilichomleta Yesu duniani, kilichompeleka msalabani ni kurudisha mali ya Mungu kilichopeanwa na dhambi, kilichopeanwa na laana.
What on earth? What has to the cross is to that
Laana yoyote iliyokuja kuchukua cha watu ninaisemesha leo kwenye kizazi chenu.
that has come to take people I speak unto you right now, unto your generation.
Nasema laana yoyote, laana ya ukoo, laana ya babu zako, leo ishughulikiwe.
I speak because of the because of the blood. Let it be dealt unto. Amen.
Damu ya Yesu imekuja kurudisha mali ya Mungu kwa watoto wa Mungu. Halo, hebu angalia jirani yako, mwambie shetani anapokuja kwako haji kwa sababu anakutaka, sio kwamba wewe ni mzuri, una vitu vizuri.
And
Alichokuwa anafuata pale kwenye bustani sio Adam, ni ile bustani, kwa sababu ndani ya ile bustani kulikuwa na vitu viwili, kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya na kuna mti wa uzima.
God is
Kwa hiyo alijua akiwadanganya ile bustani yote inakuwa ya kwake. Hiyo ndio ilikuwa hesabu ya Lucifer.
on
Nani anataka kushinda? Hebu angalia jirani yako vizuri, mwambie ukitaka kushinda lazima uwe na akili.
to overcome. Look at your neighbor and tell them, if you want, you must be bright.
Hesabu ya Lucifer haikuwa kwa ule mtu, alikuwa anajua alichopewa yule mtu.
The calculation of was not on that man. He knew that what they knew after
Wao alijua baada ya kumdanganya kila kitu kinaenda. Alipomaliza kumdanganya Mungu akawahi.
when he was
Alichokifanya Mungu akamfukuza mtu kwenye bustani. Sio kwa ubaya, alimfukuza ili awe salama kesho.
he sent him out.
Akaanza kutengeneza njia mpya ya kumrudisha Eden penye uzima wa milele.
He started creating to return to
Pa Yesu makofi, haleluya.
glory.
Parakatabasa.
I receive it.
Ukimpa mtoto nyumba alafu ukakuta nyoka amemdanganya, amekaa kule nje anajificha, unamfukuza kabisa, nyoka aende naye ili kesho arudi nyumbani.
House. Snake has and you him outside. Snake tomorrow. Go.
Mwambie jirani yako lazima urudi nyumbani.
Tell your neighbor you home.
Mwambie lazima urudi nyumbani.
You must get home.
Nyumbani kuna vyako.
At home there is your home.
Nyumbani kuna Eden.
At home there is home there is good.
Nyumbani kuna mema. Nyumbani kuna maisha marefu.
Home there is long life.
Pigia Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Lazima urudi nyumbani.
You
Kile kilichokuweka nje lazima kibaki kule nje.
out.
Hebu sema kilichoniweka nje lazima leo kiniachie.
Mother, say why?
Sema kalenda iliyoniweka nje ya bustani ya Mungu, ya mema ya Mungu 2024, sema leo iniachie.
To leave me. Inside me out. Of God, good of God. 2024. Today, lose me free.
Sema hiyo kalenda kwa damu ya Yesu iniachie.
That calendar, by the blood of Jesus, may lose me free.
Kazi ya Mungu haina makosa. Ndio maana unaambiwa ukipata chako linda, usimwangalie mtu yoyote. Wewe linda.
But just keep it.
Shetani hawezi muua mtu hapa. Hapa kwenye bustani hakuui. Anakusubiri utoke nje. Ukishatoka nje anakuambia aha, umekuja, nimekosa bustani, lakini wewe mwangalie jirani yako vizuri.
Get out. When out, it tells you, oh,
Mwambie hata kama una nini, kinachoamua kwamba uweje kwenye hii dunia ni udongo unaokutawala.
God. So, I dominate you.
Ukiona nakuambia nenda kwenu kaniletee udongo, sijachanganyikiwa, nimekutuma kisomi.
When you see, I tell you, go at home. Glory.
Mtumishi sasa napeleka wapi udongo?
Tell oh,
Udongo ni lazima. Hata ukiniambia kwetu ni kule, hata toyo haifiki, taenda na miguu.
even though you tell home is very far, you will
Injili sio koraja, sio mazingaumbwe, ni target. Usicheze na watu wanakumaliza.
the dominion.
Yaani wewe unasema nimeshamaliza kila kitu.
Those guys said, I if you see a soil, that
Ukiona mchawi anachota udongo, maana yake una mahusiano na hiyo ardhi. Njoo chota ya kwangu uone za moto. Ukichota ya kwangu kuna mawili.
means you be of understanding.
Aidha uwe upande wangu au ufe. Baada ya hiyo operation, wachawi kutuatua kwako hawatatua.
Operation.
Na kuhakikishia hawatatua.
I tell you,
Bustani ndio inayoamua kwamba uweje. Biblia inasema nini? Mheshimu baba yako na mama, siku zako zipate kuwa.
and mother, so as your days can be many.
Maana yake wewe ni mti, wao ni udongo.
That they
Sasa kuna mawili, yawezekana wanakushikilia kwa mema ama kwa mabaya.
but right good of
Kuna hayo mawili. Kuna mtu mmoja alishawahi kunishangaza kweli. Alikuwa anaulizia ndugu yake, akasema amezikwa wapi hapa? Akachota udongo.
was asking
Anaulizwa why? Anasema nahamisha kaburi. Tayari imeenda hiyo. Udongo tu imehamishwa kaburi.
soil to take this so you know soil is witchcraft.
Alafu wewe unajua udongo ni uchawi, ni masuala ya kishirikina. Nchi na vyote vijaavyo ni mali ya Mungu, sio uganga wala sio ushirikina.
Belongs to God, witchcraft. No, you understand?
Unanielewa? Kwa nini wasikuloge moja kwa moja waende kuchimbia irizi kwako?
Why don't they enchant you the charm under yourself, not moving?
Alafu nashangaa miguu haitembei, mgongo unauma, lakini irizi iko wapi?
Beside, but
Why? Yaani wachawi wana hesabu kuliko walogole.
which have calculated foolish person and said, I have seen the Lord.
Unakaa tu kusema nimemwona Bwana, umemwona Bwana unauma mgongo. Mwangalie jirani yako, mwambie huwezi kumuona Bwana anapendeza afu wewe mchafu.
Look at your neighbor. Never see God looking good.
Hiyo kitu haiendi.
That
Ili iende lazima ufanane naye. Wale waliokuja na daftari na kalamu waandike tu, kwa sababu elimu za namna hii ni ngumu kupatikana.
those who have come and don't just right because this to be for this.
Hii inaitwa prophetic teaching. Kwa hiyo kama una nani yoyote andika, hifadhi hizi vitu vitawasaidia. Sema amen.
Say amen.
Wanaoshinda ni wale waliotoka kwenye kalenda ya kichawi. Sema Roho Mtakatifu, kalenda zao popote inakonimiliki leo ziniachie.
Say,
Be Yesu Kristo, makofi mazuri.
make a good clap for Jesus.
Kuna familia hazitawahi kukukubali wala kukupenda mpaka uchukue vitu fulani vya mtoto upeleke kwao.
Until you take set
Ukishawapa tu wanakuhesabu, alafu na wewe unasema haleluya. Alafu baada ya miaka 16, 17 unamkuta mtoto wa miaka 17, 19, 20 ana pressure, ana sukari, damu yake haina tena uwezo wa kupambana na vita.
and hallelujah. 7 17, 19, 20.
Wangapi wananielewa nasema nini?
How many understand
Sema popote pale walikoniweka, walikonihesabu, leo waniachie wenyewe. Sema tena, waniachie wenyewe.
Let them lose me themselves.
Be Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Soma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, anza mstari wa 5.
Neno la Bwana linasema, kabla sijakuumba katika tumbo na
Kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako tu, kabla hajatungika tumboni huwa
nalikujua.
For a person they are created.
anaumbwa. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, ulijulikana kikamilifu kabla hujachukuliwa mimba.
Let me tell your neighbor,
Yaani wewe hata kama hujaolewa, ni binti, watoto wako wote wanajulikana na Mungu watakaopita kwenye hilo tumbo.
before you are children and through that too.
Wewe sisi sio mazingaumbwe, tulishajulikana siku nyingi sana.
No, we are no longer
Anasema kabla,
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
maana yake nilikuumba kabla huja kuwepo.
that created
Kuna tofauti ya kuumbika.
there is a
Hata kama ulizaliwa vibaya utaumbika vizuri leo.
even though you're born, you'll be reformed.
Be Yesu Kristo, makofi mazuri. Ongeza makofi kwa Yesu.
Add a good clap for Jesus.
Ehe.
Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Na kabla hujatoka tumboni.
And before I sanctified the word sanctification means to separate.
Neno kutakaswa ni kutofautishwa au kutengwa. Maanake ujio wako umekuja kwa kalenda ya mbinguni, sio ya mama yako wala baba yako.
As by divine calendar, not your father.
Kwa hiyo sio mdogo. Yesu, makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Mwangalie jirani yako, mwambie kuna watu ni kalenda ya mbinguni live.
Look at your neighbor and tell the calendar.
Wengine wameokoka, wengine hawajaokoka. Kuokoka ni kitendo cha mwisho cha kuhalalishwa kwenye serikali ya Mungu.
To be born again of the right.